Platform Show. Platform Show.
Mwiriwe, turi ngaha dushaka kwerekana ivyiza vyacu. Twatanguye na Casablanca A, ariyo Casablanca Fast Food. Ubu tugeze muri Casablanca B, ariyo Casablanca Lounge yo mubona ngaha. Ibi vyose twabigize kubera ivyiza vy'abakiriya n'ukungene baduteye iteka natwe tugakora ivyo dushoboye. Nico gituma kuri uyu munsi tugeze kuri Casablanca B, nuko twagize kubera abakiriya bacu kugira ngo babashe en fait ni kugira nko gutera imbere. Tufise ibintu byinshi abantu barabizi. Turafise n'ama spécialité yacu, dukora petit déjeuner na midi gushika soir. En fait ni ibintu byinshi nyene tora dukora. Turafise n'ama spécialité yacu. Spécialité ya mbere dufise ngaha ni spécialité y'inyama, inyama zokeje. Ahanini nico kintu ca twovuga ko ari ikintu ca spécialité dufise kinini, ariko ni ibintu byinshi, mugabo ico nico kintu ca spécialité ca mbere dufise.
Nashukuru sana kwa kunipa neno. Ningependa kuongea kwa Kiswahili maana tunajua tunachanga changa Kiswahili Kirundi vyote. Nimashaka mvuge mu Kirundi ndobivuga mu Kirundi. Muga je nkunda kuvuga mu Kiswahili kubera urazi Mnyamwezi kila siku anaongea Kiswahili. Kwanza nashukuru sana kuona watangazaji mmefika hapa leo kutusapoti timu nzima ya Casablanca. Mimi mpaka kujiita Mnyamwezi, mimi mpaka kupata uzuri huu na unyamwezi huu ni sababu kwanza nilipata nafasi ya kujuana na tajiri wa Casablanca, bosi mwenyewe ambaye anaitwa Fazil. Nilipata nafasi hiyo. Akanipokea kama mdogo wake, akanipa nafasi, akaniambia mdogo wangu njoo hapa kazini, huo unapata chakula kidogo kidogo nini. Umeona? Tuna project nyingi sana ambazo tumeandaa kabla hii Casablanca B ilikuwa haijaandaliwa. Nikasema bana, nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Nikawa nakuja hapa tunapanga project tofauti tofauti na nini mpaka ilifikia kuja kupewa nafasi hii ya kuwa kama msimamizi wa kusimamia promotion ya kufungua Casablanca leo. Kwa hiyo leo ni siku rasmi ya kufungua Casablanca B ambayo ni Casablanca Lounge kama mnavyoona. Ni sehemu pekee ambayo unaweza ukala chakula ukaridhika. Ni sehemu pekee unaweza ukala chakula unasema nimekula chakula ambacho sijawahi kula sehemu nyingine. Kama mnavyoniona mimi nanenepa siku hizi minofu nini inakuja sababu ya Casablanca. Umeona? Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, nadhani tutaongea mengi baada ya kusikia maswali yenu. Ni kama hivyo tu ndio ningependa kusema.
Kuhusu chumvi, hatupikagi chakula cha chumvi nyingi, tunapikaga chakula cha chumvi ndogo de façon que kila mtu yote anaweza akakula, hata mgonjwa au mtu mwenye ni mzima. Mtu mwenye ni mzima anajiongezea, lakini kwa mtu mwenye anaumwa hakuna shida. Kuhusu prix, hapa mwenye uko na franga za kidogo anakula sana tu. Uko na 3000 unakula, uko na 4000 unakula. En fait prix haziko hata bei sana, yaani ni kila niveau zote mtu anakula chakula.
Naam, kuhusu swala lako bwana Mvano, ningependa kusema kwamba tajiri wa Casablanca, bosi wa Casablanca ndio tajiri pekee ambaye anapenda sana kuwapa vijana, yani vijana wadogo nafasi yani. Umeona? Kabla ya mimi nadhani uliona Casablanca Fast Food ilianza na Mr. Champagne, alikuwa anapromote. Ya, sasa hivi mimi nipo na sio mimi peke yangu, wapo wengi watakuja mbele. Kwa hiyo mimi nipo leo kama mimi nasimamia swala zima la promotion. Kwa hiyo sio mimi peke yangu, wapo wengine ambao watafanya kazi na bosi wa Casablanca. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kuwapa fursa vijana. Anapenda kujitolea, anapenda kuwapa nafasi vijana waonekane na wenyewe wanafanya kazi. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Yaani kwa ufupi mimi ni kama mimi unaniona mbele hapa leo Casablanca ni kama vile msimamizi ambaye anasimamia hii swala nzima la promotion.
Oh, DJ Pro nkuko yabivuze ubwa mbere, n'ubwa mbere igihe twatangura Casablanca Fast Foods twagiranye na Mr Champagne. En fait nitwo ntidushobora kuguma kuri urya muntu umwe nyene, eh? Bose n'abiwacu turabakunda. En fait ubwa mbere twatanguye na Mr Champagne, ubu tugize DJ Pro.
Masuala ya contract unajua si wenyewe. Sasa hiyo so unajua tena masuala ya hela. Tukianza kusema contract hapa hela nini, mtaanza kunichaji mwe watangazaji. Inatakiwa unatupa laki laki. Masuala ya contract tunayajua si wenyewe, masuala ama Cesarano turayazi tu wenyewe. Kwa hiyo mtusamee hiyo swala tusiongelei. Msianze kunichaji nikitaka kufanya interview mnaniambia tupe 100,000. Naam, ningependa kujibu haya mawili ya mwisho au yote nitajibu mimi kwa sababu mimi pia nipo kwenye kamati nzima ya Casablanca muhimu. Yeah. Kuhusu swali lako la kwanza, kuhusu neno Casablanca. Casablanca kweli ni mji, lakini ukiangalia ni mji ambao ni sehemu nzuri. Umeona? Ni sehemu ambayo mtu kwanza Morocco penyewe unajua kunaishi matajiri. Hakuna maskini Morocco. Omba omba wa barabarani, akaunti zao zinakuwa zinahesabu dola 10,000, 15,000 kupanda juu. Omba omba wala barabarani. Kwa hiyo Casablanca ni sehemu ambayo kuna mazingira mazuri, ni kama vile mnavyoona hapa mmefika Casablanca yenyewe restaurant ina mazingira mazuri. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Umeona? Imeipa ni kama vile gisi mimi najiita Black Mamba. Black Mamba ni Kobe. Umeona? Black Mamba ni Kobe, anatumia hilo jina, lakini na yeye pia sio yeye. Umeona? Black Mamba ni nyoka kawaida. Umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo, ndio gisi tunaweza tukatumia jina la Casablanca kwenye restaurant, kitu kama hicho. Kuhusu swali lako la pili ulisema okay, kuhusu masuala ya promotion, kwanza mimi ujue mimi mwenyewe hapa mimi mwenyewe ni star. Unaona? Mimi ni star sana, hapana kidogo. Mimi ni star kuliko mastaa ambao unawajua. Umeona? Mimi sio star Burundi tu, mimi ni star dunia. Kesho kutwa mtondogo utasikia nipo kwenye tuzo za Marekani tena, msishtuki. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na deal na tuzo za Marekani nini. Kwa hiyo kuhusu masuala ya promotion kama nishamaliza. Unaona? Nadhani kama nilivyowaita hapa media ndugu zangu mnisaidize tufanye masuala ya press conference. Nilipa nafasi ukasema bana, wewe ni mtu ambaye unajituma, wewe ni mtu ambaye unafanya muziki mzuri, tutakuja tukusupport kama hivyo. Kwa hiyo ni kama swala limeisha hapo, nitalifanyia kazi mimi kama mimi kutwa kucha sintolala, nitahakikisha Casablanca kila siku naipost. Sasa hivi niko na video kama 15 za wazungu wanasema tutakuja Casablanca hapo kula. Kwa hiyo ni swala zima la promotion, boss tunawasiliana, anaisha maliza hayo maswala. Swali lako la tatu, kuhusu Gentrino, ni msanii mwenzangu, ni Mswahili mwenzangu. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye tunashirikiana naye vitu vingi. Kwa hiyo siwezi kwenda kwenye tukio lolote hayupo. Hayupo peke yake, kuna mwingine utamuona anakuja hapa DJ Mario, ni watu ambao tunasaidizana vitu tofauti. Kwa hiyo ni watu ambao wananisaidiza mimi kama vile mnavyoona nafanya promotion ya Casablanca, na wao pia watanisaidiza mimi kufanya kuhakikisha Casablanca kila mtu inamfikia habari. Kwa hiyo tumeanza hii leo hapa, habari itatambaa dunia nzima. Tukitoka hapa tunapambana na vitu vingine. Ya, kama nilivyoongea, mimi ni mtu ambaye nakaga na share mapenzi na wenzangu. Kama ulivyoona ndugu yangu yuko hapa, kuna DJ Mario pia yuko hapa, unaona ni DJ kutoka radio kubwa hapa Buja FM. Umeona? Kuna watangazaji tofauti hapa. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na share. Kwanza kuwaita nyinyi media hapa ni kushare mapenzi na nyinyi. Bana, njooni tujumuike pamoja, sababu hapa baada ya conference kuna makubwa hapa mzee wangu. Kama hujala chakula cha Casablanca leo utabahatika ukila. Kwa hiyo ni mapenzi nimejitolea. Kuachana na hiyo, kuna wasanii pia tutashirikiana nao kufanya kazi, sio mimi peke yangu. Wapo wasanii wengi ambao ni wakubwa, tutafanya nao kazi, watafanya promotion ya Casablanca, wengi tu, sio umoja. Sio mimi peke yangu, wapo wengi tu sana.
Platform Show. Platform Show.